Asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha WikiElimu. Tunajifunza. Unajua unapokuwa unaangalia baadhi ya TV, video, unaona kwamba mtu anaweza kawa amemeza mbegu alafu ikaota. Na hili ndio swali naona kujibu leo. Naota tumboni. Je, kuna uwezekano kwamba mbegu inaweza ikaota tumboni? Mbegu za tikiti ni ndogo, ngumu na zinapatikana ndani ya tunda. Mbegu hizi ni salama na hazisababishi matatizo yoyote ukizila, kama ilivyo kwa mbegu nyingine za matunda ulizowahi kukutana nazo. Je, ni kweli kwamba ukimeza mbegu ya tikiti kuna uwezekano wa kukua ndani ya tumbo lako? Kuna uwezekano wowote kwamba mbegu inaweza kukua tumboni kwako? Hili ndio tunalo kwenda kujijibu kwa siku ya leo. Kabla ya kufanya hivyo, napenda kuwashukuru wengi ambao mnaendelea kutusupport. Kama wewe haujasubscribe, fanya hivyo. Lakini pia kuna namba yetu hapo. Kama una swali tutumie, tutakusaidia kujibu. Asante na endelea kuwa nasi. Sasa hebu tuongelee mfumo wa chakula. Unapomeza kitu chochote kinapitia mchakato tata wa kumeng'enywa kwa chakula. Asidi iliyo tumboni na vimeng'enyo vingine huvunja vunja chakula katika vipande vipande vidogo vidogo, na virutubishi vinafyonzwa kuingia kwenye mfumo wa damu. Kama utameza mbegu ya tikiti, itapita kwenye mfumo wa chakula kuanzia mdomoni mpaka kwenye mazingira haya haya mpaka kutoka kwenye kinyesi hapo baadaye. Mbegu hii haiwezi kuota kwa sababu ya mazingira ya asidi yaliyomo kwenye utumbo. Asidi ya tumboni zitaivunja vunja hiyo mbegu kama chakula kingine chochote. Kama unataka kupanda mbegu za tikiti yote, unapaswa kufanya mchakato huu nje ya mwili. Tikiti linahitaji udongo, maji na mwanga wa jua ili kuendelea kukua. Tikiti ni tunda tamu sana na ni salama kula na mbegu zake. Ni kweli kuwa zina virutubishi vingi sana vizuri. Kwa hivyo, lakini pia linaongeza nyuzinyuzi na mafuta mengi mazuri katika mwili wako. Lakini kama unaona mbegu zinakukera na ungependa kuepuka kuzila, haina shida. Unaweza ukaamua kununua tikiti ambalo halina mbegu, maana siku hizi yapo ambayo hayana mbegu. Kwa kumalizia, kumeza mbegu ya tikiti haitasababisha mbegu kuota tumboni kwako. Mbegu hizi ni salama, na hii ni dhana isiyo kweli ambayo imekuwepo kwenye jamii kwa muda mrefu, na mara nyingi utakuta wanayoiamini ni watoto zaidi. Furahia kula matikiti na usiwe na wasiwasi wowote. Tikiti ni chakula salama kabisa. Asante, mpaka wakati mwingine. Karibu WikiElimu. Endelea kutufuatilia.